Akafungwa nafsini ama akafungwa wapi? Mwilini. Hizo ni aina tatu za nini? Za vifungo. Na mwanadamu ana vipande vitatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nini? Ana nafsi. Sema amen. Wakikushinda kukufunga roho, wanakamata nafsi. Wakishinda kwenye nafsi, wanakamata nini? Mwili. Majeshi, majeshi. Na mwanadamu ni roho, kama unavyofahamu. Mwanadamu ni roho yenye nafsi, inakaa kwenye nyumba, na nyumba inaitwa nini? Mwili. Manake kama roho haijakamatwa, nafsi inaweza ikakamatwa. Kwenye nafsi ndio elimu inapokaa. Mtu akisema nina diploma, nina masters, nina degree, manake elimu yake iko kwenye nini? Kwenye nafsi yake. Kwa hiyo ukiona mtoto hataki shule, maanake ujue nafsi yake huyo mtoto imefanyaje? Imekamatwa. Nafsi ambayo inatunza elimu ya mtoto imekamatwa. Mtoto atataka shule mahali hapa, tunafungua nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yake ikifunguliwa, ataenda shule mwenyewe kwa jina la Yesu. Hapo nikisikia mimi kubwa zaidi ya iliyoshiba. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo tuna aina tatu za nini? Kwa sababu za nini? Za nini nimesema? Ehe, ya kwanza inaitwaje? Namba mbili, namba tatu. Leo tunapitia kwenye vifungo vyote vitatu na kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema pasua, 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 pasua. Asante bwana Baroko, sema tena pasua. Haleluya. Ngoja tuende taratibu.